Na vitu fulani kama hivyo.
Unajua nikwambie kitu kaka, Mpaka management inachukua maamuzi ya kumfuata mtu na kumi wagusa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nachotaka ambacho mimi nakifanya, nafanya kile kitu ambacho nadhani kinakaa kwa mtazamo ambao mtu mwenyewe hata mwingine akiangalia, hata yeye mwenyewe akiiona anasema kweli.
Ndio. Okay.
Yes.
Hujawahi labda kwa namna ambavyo unafanya content, hujawahi kufikiria labda kufanya content zinazohusiana na michezo, yani ule utani wako na namna ambavyo unatengeneza content ukaziweka kwenye upande wa michezo, hujawahi kufikiria?
Sikia nikwambie kitu kimoja kaka, unajua kuna kitu kidogo ungenielewa. Iko hivi. Unajua ma content creator wote, kila mtu anatoboa kwa njia yake. Kila mtu ana njia yake.
Ndio.
Kwa hiyo kuna kitu kikiforce kinakataa, kinagoma kabisa kwa sababu sio sehemu yako.
Ndio.
Yes.
Kwa hiyo umekuja na njia yako na unatengeneza zako pesa. Bana, hongera sana. Hongera sana kwa hilo. Sasa moja kati ya issue pia ambayo nilipenda nijue, tunafahamu umekuwa maarufu sana. Usumbufu kule DM umekaa vipi?
Wanasumbua kinyama mpaka na management inaniambia kwamba say huku mtandao umeshafuka. Watu wanapiga ovyo.
Okay. Sasa hivi anasumbuliwa mwenzenu. Na umesema content umeanza kutengeneza lini?
Content nimeanza kutengeneza kutoka 2021.
2021.
Yes, nipo kwenye game la comedy.
Okay. Sasa umesema unasumbuliwa sana DM. Nafahamu pengine jinsia ya watoto wa kike ndio inakusumbua zaidi.
Sana sana. Kuna mwingine alisema, "Oh, sijui nataka unipeleke wapi Dubai."
Akupeleke.
Nikamwambia yes. Akasema, "Wewe hebu tulia kwanza huko. Na mambo mengi kwanza ya kufanya. Maana sio kila anaenda Dubai kwa hapana. Kuna michongo mingi ya kufanya humu Tanzania."
Kuona. Okay. Vizuri sana. Unaweza ukapokea DM kama ngapi pa day?
Per day 1000 mpaka 2000.
Wow. Unazijibu zote, management yako inahusika au wago unafanya vipi labda kuhusiana na hicho kitu?
Wao huwa wanasoma, watu wangu ambao wako nyuma, ambao wanasimamia mimi. Wao wanatazama kama ni kitu chenye point, wanafuata zile main point. Main point wananijulisha.
Ndio.
Kama ni kazi nafanya, kama ni madili hivyo.
Labda ikatokea kama ambavyo umesema kuna mtu amesha kukucheki mwende Dubai na vitu kama hivyo. Pengine wewe kwa nini labda unakuwa umekataa hizo ofa kutokana na namna ambavyo una ushawishi Dar es Salaam?
Ni kwamba nikiangalia huwa naangalia effect. Je, nikienda kule ile effect itakuja wapi? Kwamba mimi nitafaidika au yeye atafaidika. Kwa hiyo nikiona kama mimi nitafaidika naweza nikaenda, lakini nikiona inanikata siwezi.
Okay. Nimependa kusikia hivyo. Ni moja kati ya watu ambao wamestick sana kwenye kazi zake na ameshatuambia kwamba kwa siku yeye anaweza kutengeneza ulituambia kwa wiki dola 4,000 kwa siku.
No, kwa siku dola 200 mpaka 300 unapiga.
Okay. Okay. Bana, sisi kama vijana tuna cha kujifunza kutoka kwa Martin, mmoja kati ya watu. Japo Martin umetukataa kwamba umfahamu Chief, lakini naamini unamfahamu. Haufahamu kweli?
Sifa.
Martin ametukataa bana kwa mara nyingine tena, kwa mara ya tatu anasema amfahamu Chief Goodlove, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Sasa Martin, nataka nifahamu kitu kimoja hivi. Kuna namna ambavyo umekuwa ukitengeneza content zako, lakini pia kuna zile clip zingine ambazo umekuwa ukizitumia, pengine unaweza ukachukua clip hata za Mabizabe ukachanganya humo. Vipi kwa upande wa copyright? Kuna kitu kinafahamika kama copyright, yani kutumia haki za watu wengine, haki za matangazo ya watu wengine. Haijawahi kukukuta hii labda umetumia clip ya mtu alafu akakufuata na kutaka alipwe mipunga fulani hivi?
Kupitia content niliyofanya kwamba ni ya kwake, kwamba nilipie mimi.
Labda umlipe kwa sababu pengine unachukua kiclip cha mtu fulani unakichanganya na sauti yako na nini hivyo. Kwa upande huo hajawahi kukukuta kesi kama hiyo, labda kupelekwa hata COSOTA huko Mabasata?
Hiyo hapana.
Okay. Kwa hiyo umekuwa ukichukua free au pengine kuna watu unawacheki unawalipa?
Kuna wengine ambao lazima niwalipe ndo nifanye, sio wote.
Ndio.
Yes, kuna wengine nawalipa na kuna kupita nazo.
Ndio.
Yes. Kwa sababu kila kitu na ni kwamba hapana.
Ndio.
Wengine nazungumza nao kwanza, tunakaa kikao kwanza. Unajua hizo kazi za watu naelewa.
Ndio.
Yes.
Ni siri gani ambayo umekuwa nayo? Yaani ni siri gani ambayo tuseme inakufanya wewe mpaka umeweza kumaintain kwenye game na umetoboa umefika ile sehemu ambayo umefika? Ni kitu gani ambacho kimekufikisha hapo ambacho unaweza ukashare na mtazamaji?
Kwamba kitu ambacho kimesababisha mimi mpaka nikawa maarufu mpaka nikafikia stage hii nilionayo sasa hivi.
Ndio.
Kitu kilichosababisha mpaka nikafika hapa, kitu kikubwa tu ni kupambana kwangu mwenyewe. Yaani juhudi zangu ndo zimenifikisha hapa.
Ndio.
Ndio.
Na okay, anasema juhudi ndizo ambazo zimemfikisha hapa. Vipi kwenye upande wa kutengeneza content, hujawahi kukata tamaa na Umefika sehemu ukasema hapo pengine naweza kuacha, kwa sababu tunafahamu zote ni kazi za sanaa. Hujawahi kufika sehemu ya kukata tamaa ukasema pengine naweza nikaacha hii kazi?
Kwa wakati huu sanaa imekuwa tamu baba, siwezi kuacha. Labda zamani enzi hizo, unajua kuna wakati wa kujitafuta, unakuta unafanya weka kitu akiendi, tia hiki akiendi, fanya hiki akiendi.
Ndio. Ndio.
Lakini mwisho wa siku alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Sasa hivi alhamdulillah. Okay, mipunga inaingia tayari, Martin anatengeneza pesa, content zinaondoka na vitu fulani kama hivyo. Sasa Martin, nataka nikuulize kitu fulani hivi.
Uliza.
Harmonize unamfahamu? Harmonize unamfahamu?
Namfahamu Yesu.
Na Chief Godlove nani ana hela nyingi?
Kaka, mimi sinashinda kukuelewa sasa.
Chief Godlove.
Chief. Hivi chief au ni mcheza mpira labda pengine labda naweza nikakupata zaidi. Maana nashinda kukuelewa kabisa.
Martin, kuwa serious. Yaani Chief ni mmoja kati ya vijana ambao ni matajiri hapa Bongo. Na wewe umekuwa ukitengeneza kazi zake siku za nyuma na pengine zimekupa wewe umaarufu mkubwa. Alafu unavyotuambia umfahamu, kuwa serious.
Yaani chief anakuwa kijana tena. Hapo mbona nimeshinda kukupata vizuri? Kwa sababu najuaga machifu kwanza anakaga vijijini.
Kweli? Yeye yuko town tu hapa, yuko mjini, ana ukaribu na matajiri, akina Rugumi, akina nani. Yaani ni mmoja kati ya watu ambao ana ushawishi mkubwa.
Simfahamu.
Kweli?
Kabisa.
Kweli unamfahamu Chief Godlove?
Hapana.
Martin bana anasema hamfahamu Chief Godlove, lakini pia kwa upande wangu pia nimekuwa nikipenda namna ambavyo umekuwa ukifanya kazi zako na kupongeza kwa mara nyingine.
Asante sana, shukrani.
Hongera sana. Sasa nataka nifahamu Martin, sasa hivi mpaka ulipofikia, kwa namna ambavyo umesema tayari unatengeneza hela na tayari jina unalo na kila mmoja anafahamu Martin ni nani. Nataka nifahamu kwa hapa ulipofikia mipango yako imekaa vipi kwenye upande wa industry ya comedy?
Mipango yangu ni kuendelea tu kupiga kazi na kuongeza ubunifu zaidi, kuendelea kusambaa zaidi, kwa sababu hata mpango wangu sasa hivi nataka kufanya content ambazo zinaweza kusambaa dunia nzima.
Ndio. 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 Okay.
Unajua sasa hivi Tanzania, nikifikiria Tanzania sasa hivi bando. Sasa hivi Tanzania watu wengi wanalia bando, sio wamepandisha bando, sio wamepandisha nini.
Banda ya. Ndio.
Sasa hiyo inakata muda. Unajua unaweza kaweka clip. Yaani watu wengi ambao wanaingia online ni wachache kulinganisha. Kwa hiyo bora akatengeneza content ambayo najua ikienda dunia nzima.
Na okay. Imeenda.
Yes.
Sasa Martin, nataka nifahamu sasa. Wewe ni comedian, content creator kwa ujumla. Vipi hujawahi kufikiria labda wewe kufanya comedy yako ukiwa stejini huko unaona watu live kama ambavyo umekuwa ukifanya wenzako, ukiangalia akina Leonardo, ukiangalia akina Mr. Mwanya on time anakuwa anafanya hivyo, akina Asma. Hujawahi kufikiria labda kwenda kupanda stage na kuchekesha?
Hilo mbona wanitafutaga? Wamewahi kunitafuta kwamba nikachekesha, lakini pesa walinigeia ilikuwa ndogo sana.
Ona?
Nikasema hizi dharau.
Kwa hiyo hujaweza kufika nao makubaliano.
Ndio.
Tumeona macomedian tofauti tofauti, hata ma content creators akiwemo Kiredio wakiandaa party zao, si ndio? Wakiandaa matamasha yao. Mipango yako imekaa vipi katika kuandaa labda party kwa kuhusisha na wadau tofauti?
Huo na hiyo na nini nayo.
Ndio.
Nina mpango huo wa kufanya tamasha, lakini kwa sasa nikazungumza.
Ndio.
Pengine wakati huo ukifika then kila mtu atafahamu.
Na okay. Yes. Na pengine labda management yako ndio itaweza kutujulisha na vitu fulani kama hivyo. Bana, nimefurahi sana kuwa na mtu mzima Martin. Bana, asante sana kwa time yako na nategemea kila kitu kitakapoa. Sasa kwa mtu ambaye labda ndo anakuona kwa mara ya kwanza, in case Instagram anakupata kama nani, Facebook anakupata kama nani, lakini TikTok unapatikana kama nani?
Kote natumiaga jina moja tu, Martin OG.
Ndio. Martin unaweka underscore OG, utampata mwamba kabisa, utaweza kucheka, utaweza kufly na siku yako itaenda poa.
OG.
Got no more to say na sign out. Boom.